Shika. Shika. Mwanamke wa design gani wewe? Sikuelewi kabisa humu ndani. Unaenda sijui unachukua mkopo, sawa, fanya mambo ya maana, lakini unafanya mambo ya kipumbavu. Juzi watu wamekuja hapa wamechukua friji ndani, wamechukua oven, wamechukua TV. Mambo gani ya kijinga eh? Wewe mbona unakuwa hivyo lakini mbona sikuelewi? Wewe mwanamke nimekuchoka tena, toka!
Kimeumana!
Nyinyi, naomba munisikilize. Sawa? Nyinyi ndo watu ambao mlikuwa mnamshawishi kila siku kufanya mambo ya kijinga huko. Sawa? Kwa hiyo kama mnaona mnamjali, mnamthamini, na nyinyi chukuaneni, nendeni huko. Wajinga nyinyi. Wewe mwanamke, kuanzia leo sio mke wangu na nimekuacha talaka moja, mjinga wewe.
Kimeumana!
Wewe.
Wafanya nini? Eh? Wewe hujui kama ukitoa talaka arshi na mbingu zatetemeka?
Mpemba, sawa, wewe ni rafiki yangu, lakini kwenye hili naomba ukae mbali, kwa sababu huyu mwanamke huyu anavyonifanyia mimi simuelewi. Sawa, anaenda anachukua mikopo, pesa anachukua, anaenda kufanyia mambo ya starehe, mambo ya kijinga. Ndo anamaanisha nini sasa? Watu hapa wamekuja wamechukua friji ndani, wamechukua TV, sijui wamechukua oven. Eh? Mimi simuelewi.
Fadhili, sikiliza, wewe mtoto wa kiume. Wewe Mwenyezi Mungu kankumba mwanamume halafu kankuita Adamu. Huyu kantoka kwenye ubavu wako wa kulia, huyu ni Hawa. Wanawake ni hawa hawa hawa. Watakikana wewe uilinde hii ndoa yo. Haya mambo ya ndoa ilikuwa yamalizie ndani, usiwape faida majirani Fadhili.
Mpemba, Mungu nisikilize. Sawa, sawa, lakini kwa hili tafadhali nakuomba kaa mbali. Sawa, kwa sababu halikuhusu. Na laiti kama ingekuwa linakuhusu na wewe ungekuwa unalala humu ndani.
Kwa kuna muoni tukane. Fadhili wa muoni tukane sasa. Wewe mtu gani ulikuwa huna subira we?
Utajua wewe mwanamke, kuanzia leo sio mke wangu tena, nataka uondoke. Toka! Niache.
Na nyewe mliokuwa hamjui vibaya, tafuteni vya halali. Tafuteni vya halali, msije kushuhudia ndoa za watu zikivunjika.
Wewe anakuhusu nini?
Yaani husu, tafuteni vya halali. Tafuteni vya halali. Je, mashoga ndio vishawishi vikubwa ndoa za watu kuharibika nyinyi. Cheki zile nyuso za watu.
Mzee mtu mzima huyo.
Mtu mzima yenyewe.
MUHALILI, MUHALILI. Nilimsikiliza rafiki kuliko moyo, hasira ikatawala, busara ikafa leo. Talaka tatu nikatamka bila kufikiri, upendo wa miaka nikaua kwa sekunde chache tu, kimya kimya. Waliniambia mwanaume hati, mapenzi ni udhaifu, nikawatii, sikujua kesho machozi yatakuwa chakula. Nikabaki peke yangu na majuto yakinifunga. MUHALILI, MUHALILI.
Hodi huko.
Karibu.
Tuzima huo waja.
Pole. Mbona upo hivyo?
Za hapa kwanza.
Alhamdulillah.
Wema.
Wema.
Kwenye kutafuta mke wangu twakumbwa mengi. Lakini leo sikumbwa kwenye kutafuta kijio. Yani kumba mengine. Katika pisha pisha zangu hapo katikati hapo na rafiki yangu hapo. We hunjui wala we hakujui. Kwa sababu sijapo kukuonyesha wala sijapo kumuonyesha.
Wewe tena kwa wivu.
Wivu ni sunna, na kama huna wivu huingii peponi. Basi katika pisha pisha zangu hapo mke wangu leo nakwenda mkuto na rafiki yangu kana mfukuza mkewe ndani mule antoa kama mbwa. Maana si kama mbwa, amwita hasa we mbwa we, toka toka kwangu sikutaki tena we.
Nje.
Kama ingalikuwa ndani basi mimi singaliajua. Lakini nakwenda kutia nje.
Si udhalilishaji huu mume wangu?
Sijui kama ni udhalilishaji au kesi ya uhaini. Unisikia? Lakini kanamfukuza kama mbwa.
Na bora kama angalimfukuza tu basi mwanamke angalikwenda hata akishamaliza hasira zole bwana akarudi yule mwanamke. Kanampa mpaka talaka hapo hapo nje.
Talaka?
Talaka nginja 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 talaka.
Matusi yote hayo na kumtukana hapo nje, sababu nini?
Ah, mie silijui. Mambo ya watu hayo siyajui. Lakini toba sikio. Toba sikio langu. Nisije nikaitwa fisadi mtaani. Unisikia? Toba sikio langu nisije nikaitwa fisadi mtaani. Nilivyosikia pale kutokana na yale maneno aliyokimwambia. Mvikoba na mikopo.
Sasa hiyo mikopo huyo mwanamke kaenda kununulia nini?
Sijui, lakini pale niliposikia bwana mkubwa alalamika, mwanamke kangu nachukua mkopo huko wa pesa chungu nzima, kangu nanunua mawigi, kangu nanunua vijora, kangu tafuta kanga ya kisutu. Unisikia?
Sasa hapo mume wangu kuna ujinga hapo. Yeye kaenda kununua vitu hivyo avae ampendezeshe mume wake, na kama mume wake hamnunulii ndo alikuwa anamfichia aibu yake. Sasa kuna upumbavu hapo?
Wewe mke wangu, siri ya ndoa ya mtu huwezi ukaijua. Wewe wajuaje kama ilikuwa kana amvalia yeye ndani? Na kinachomuumiza yule bwana, kama ingalikuwa mwanamke kangu nachukua mkopo na vikoba tu akatumia mwenyewe, basi angalikuja daiwa mwanamke. Shida yule bwana kangu nasafishiwa nyumba.
Si baraka hiyo. Watu wanalipa pesa kwa ajili nyumba zao zisafishwe.
Baraka kweli.
Sasa kuna kusafishiwa tena si ndio si jambo zuri hilo.
Wanke wangu wewe wapi? Sikusafishiwa nyumba kangu nafagiliwa hapo. Watu wankwenda na keri, wankwenda chukua friji. Sijui dressing table, sijui rice cooker, sijui rice cooker. Wantafuta sijui vikombe vile vya mpira. Toba toba sikio huku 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 huku. Mpaka mwiko.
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 Hapo sipataki.
Wanaochukua.
Ah, hapo niache. Mwiko.
Mwiko go.
Kwani subiri nikuulize, huo mwiko unaochukua, kwani kuna sehemu kuna za mitumba ya miko? Ah, mwenzangu hapo umezidisha, niache.
Mie sijui kama kuna mtumba wa mwiko.
Kwa mwiko.
Kama mie alivyokuwa hujaipo kununa hapa nkaja na marafiki, basi ndivyo ambavyo kwa nakutaka wewe usiwe na marafiki. Kama ulivyokuwa hujapo kunisikia mimi nakwenda kopa sehemu ama nacheza upato sehemu, kunisikia na wewe nakutaka hivyo hivyo. Marafiki wabaya, mashoga mke wangu na vikoba. Mashoga, vikoba, kunisikia na mikopo sitaki.
Kwani ukienda kukopa si tutalipa?
Walipo maana vyako nikuja navyo wewe.
Hata kama nimevikuta.
Mimi nakwambia vipi?
Tutalipa tu.
Hivi hujaja navyo wewe vyangu. Sasa kama waona labda ukuja kwenda kichukua mikopo utakuja kulipa humo, nenda ukachukua. Cheka una meno lakini nakwambia hana na mikoba. Sijui mikopo sijui. Hana na sijui gani.
Sawa.
Ngoja gombana.
Nimekusikia.
Mashoga hao.
Yasha. We Asha. Asha, Asha. Wewe tena. Una maana hutusikia?
Yaani nyie kinachofanya mniite huko Asha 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 au kwa sababu nimewapa mgongo nimebadilika ni eh? Yaani mliacha kusukana nyinyi pale barazani, mkawa mnanichangia maneno, mnanisema mume wangu huko ananigombeza. Yaani nyie rafiki zangu wawili nilitegemea mtanisaidia mimi katika kipindi cha shida, yaani mmekaa nyinyi mnagongelezea msumari kabisa kweli eh? Nilivyowachukua na nikawasamia rafiki zangu, tukawa letu hilo moja. Leo mmekaa yani badala mnisaidie eh? Mmekaa mnaanza kunisema mimi vibaya, mnacheka majirani kote kumejaa. Mimi sura yangu nitaweka wapi? Mmefurahi nilivyoachika? Mmefurahi?
Asha, kwa hilo mimi nakulaumu. Tena umekosea. Unakumbuka tulikaa tu watatu na tukajadiliana tukachukue mkopo ili tuwezeshe biashara. Tuzungushe biashara turudishe marejesho. Lakini cha kushangaza, wewe pesa zako umezitumia kwa fujo, umeenda kutunza, umeenda kununua vijola, umeenda kununua malesi wigi ili uonekane mwenzetu wewe ndo mzuri sana, uonekane mwenzetu wewe ndo mrembo, uonekane hapa mtaani kwamba wewe ndo una hela sana. Ona sasa, mume wako kakuacha akakupa talaka. Unategemeaje?
Hata ningekuwa mimi nisingekubali mimi. Vitu vyake vyote vimechukuliwa, rice cooker, blender, TV, eh? Sio vizuri ulivyofanya. Kwa hiyo naomba ujirekebishe tu na ujifunze kupitia makosa ambayo uliyofanya. Alafu sasa eti unatulaumu sisi. Unatulaumu kitu gani? Unatulaumu kitu gani? Wakati sisi tulikushauri vizuri tukachukue mkopo tufanye biashara. Unategemea hivi wewe Asha, unategemea kwamba yayo marejesho unaisha na nini wakati pesa ushazitumia kifujo? Unategemea nini?
Jabu, hata we pia basi. Jabu, rafiki yangu, naomba usaidie kukaa kwako mpaka nitakapojipata.
Hivi wewe Asha, unanitafutia matatizo mimi? Halafu Asha, eh? Tuseme mimi nimekuchukua nimekupeleka nyumbani. Kwa mfano ndio nimekukuta. Unafikiri mamako mimi atanielewa vipi? Unajua mimi dunia bado naipenda. Hmm? Halafu isitoshe, ulivyoenda kuchukua wewe mkopo wa watu, tulishauriana sote watatu ufanye biashara kutokana na hali ya maisha. Wewe umeenda kuchukua vijora, shoga yangu wewe. Makeup haikutoki, haikukauki. Rosha ni za muda mfupi. Kila sehemu unaenda kutunza pesa. Ulikuwa unategemea nini?
Naomba unisaidie rafiki yangu, sina pa kwenda, yani nipo nipo tu. Mume wangu ndo kama unavyoona ameshaniacha talaka moja, pengine nikiendelea kukaa kwako pengine atanirejea.
Asha, ulikuwa unategemea nini? Haya, kwa mfano nimekustiri yule mume wako akaja na mapanga kunipiga. Eh? Halafu na kitu kingine sasa Asha, ni bora sasa wewe hapa ungechukua mizigo yako ukaenda kwenu. Ukitoka kwenu ndio ungekuja nyumbani. Sasa unaenda kwangu mimi. Masharti yangu utayaweza?
Ndio, nitafanya chochote unachotaka, lakini
Huyo Asha huyo shoga yako unavyomuona Fusumu huyo. Mie nachukua chakula naleta mchana, yeye analeta asubuhi. Wewe utakuwa unaleta usiku. Na ndani utakuwa unapiga deki mwanzo mwisho. Na hata nikikustiri kukai sana. Siku nne kwa tatu ukatafuta sehemu yako, maana mimi siwezi kukaa na watu ndani wingi. Ushanifahamu? Na kitu kingine sasa mama, asubuhi ufanye usafi, ufue nguo zangu. Yeye nikwambia Asha nifulia chupu, unanifulia. Asha viatu unanifulia. Sio tena mpaka nikuamshe. Ah ah. Asubuhi mapema mama saa 12 unafanya usafi. Tumeelewana? Umesikia kuhusu shoga yako ninavyomwambia? Asipokuwa nitakuja kumfukuza kama alivyomfukuza mume wake. Mimi namwambia hapa huko hajafika fanya mambo mengine. Namfukuza kweupe.
Hawezi kufanya mambo mengine.
Haya,
Tuondokeni.
Sasa ondoke mara moja basi. Mtihani hasa. Juma eh! Haya Juma, kushazidi kipi cha nno huko? Ninaondoka mara moja tu nakwambia Juma, wasimamie wenzio. Mimi nenda zangu tafuta kula nyumbani mara moja tu basi nilikuwa masimu atakaanza kuita huko. Juma, ninakwambia vipi? Mimi nenda zangu tafuta kula nyumbani, nenda tafuta kula nyumbani kwanza nakuja. Wasimamia wenzio. Salehe kanaondoka na gari. Gari ipi? Sasa totoka ina gari ya watu hiyo, lakini Salehe jamani. Kanaambiwa naondoka nayo hiyo gari sasa hivi. Ah. Hiyo gari tuna umuhimu wa lakini kama hiyo gari ina kesi. Gari haijamaliza kulipwa hiyo. Kama kashatoka nayo kashakwenda sijui kakwenda jaribu sijui kakwenda testi. Mpigie simu mwambie gari ya watu wairejeshe, mtaka nitadeni njaa. Jamani Salehe, Salehe, Salehe we. We gari maliza tunaimaliza jana kuitengeneza hiyo. Mwenyewe hajaichukua. Haya tumalizia pesa zetu. Hasha kujaichukua hapo. Mpigie simu airejeshe haraka sana iwezekanavyo. Kanaambiwa naondoka nayo hiyo gari sasa hivi. Ah. Hiyo gari tuna umuhimu wa lakini kama hiyo gari ina kesi. Sasa hapo kesi mu vipi? Mbona nyama ni khilibu akili lakini? Wakumwambia kama achukue hiyo gari. Mbona lakini jamani mwanitesa Juma? Basi kuondoka mara moja tuwashindwa kuwasimamia wenzio. Ah, basi haya. Haya mimi naja huko huko.
Shida yenu mimi nilipe madeni ya watu, faida ya kazi yangu mimi siione kwa ajili yenu nyinyi, lakini mtaondoka. Na kuna tabia mimi nazungumza na wanawake au vipi?
Hayo makelele yako.
Makelele kwa nini?
Niambie basi.
Shida ipo, mimi natoka mara moja tu. Naambia jamani nisimamieni hizi gari. Mimi naweza kutafuta kula nyumbani. Basi kutoka mara moja tu kuja huku ilikuwa ni mtihani.
Lakini tena hutakiwi kuwa na jazba kiasi hicho mume wangu.
Nisipate jazba, gari ya watu ina kesi ile haijamaliza kulipwa.
Pengine ndo hao vijana wamechukua tu wameenda kutembelea, si unajua tena mambo ya vijana.
Sasa kama unatembelea kwani yake na kanaambiwa ni nani? Mbona nataka niharibu akili na wewe? Sijalipwa mie pesa zangu. Yeye kashakuja ichukua, kashakwenda nayo huko, apigiwa simu hapokei. Kama kashaitia singine.
Nalo neno.
Ah, nalo neno vipi? Mimi sikiliza. Mimi hapa sitaki kula, sitaki kunawa. Ingia ndani, mimi nenda zangu kazini.
Haya sawa. Lakini punguza jazba.
Mtihani hasa. Viatu vyangu vya basi na viatu.
Maamuzi ya hasira, maneno ya marafiki yakaniharimu mapenzi yangu. MUHALILI, MUHALILI. Nilimsikiliza rafiki kuliko moyo.
Haya, ni karibu. Sio kwamba hapa hupajua. Napajua vizuri na hiyo kocho uliokaa unaijua. Nyumba ndio hii hii, rangi ndio ile ile, hapajabadilika. Kwa hiyo sasa shoga yangu hapo ukae kwa kutulia. Uangalie unarudije kwako. Daraka moja isije kawa ndio mtihani kwamba eti ndio utarudi kwako. Ukae, utetee ndoa yako urudi. Kama unavyojua humu ndani tunakaa wapangaji hivi na sio mpangaji peke yao. Tena sije kama nimekustiri hapa, mama unatoka nje watu wote wanajua kama ndani nimekuweka. Kaja kwa mtihani. Mama akaja akatoka huko kaja kwa mtihani chumbani kwangu, sitaki. Tumefahamiana?
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, na nashukuru kwa kunipokea, kwa sababu bila wewe rafiki yangu Jabu, sijui ningeelekea wapi leo na sijui nani angenipokea. Na pia haya ni mitihani ninayopitia tu kwa muda mfupi, natumai kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mume wangu bado nampenda na bado namhitaji. Nimekuelewa.
Asha, ulivyotuacha bado tupo vile vile, hakujabadilika chochote. Kwa hiyo pambania ndoa yako. Hapa ulipo umehifadhiwa tu kwa muda. Tumeelewana? Kwa maana pambania ndoa yako. Asha, maisha magumu. Tena magumu sasa hivi yamezidi kuliko hivyo unavyofikiria wewe. Wewe mwenzetu ushazoea kuletewa na mumeo, ushazoea kuhudumiwa na mumeo. Sio kama sisi hivi tunavyoishi, tutafute huko tulete. Tumepata sawa, tumekosa sawa. We maisha sasa hivi hapa huyawezi. Huyawezi kabisa maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Ushazoea kujibweteka. Na mtu akizoea kujibweteka, maisha haya ambayo tunaishi sisi ya kudangadanga, huyawezi. Bora nikwambie ukweli tu. Kwa hiyo pambania ndoa yako. Na Yesu ushamsikia.
Sawa, nimekuelewa na nitafanyia kazi.
Aya, sawa kama umenielewa. Mimi naenda zangu. Yaani kilichokuwepo. Ukae hapa. Unajua jinsi gani unafanya kurudi kwa mume wako. Maisha ndio yale yale, sio kwamba huyajua alivyokuambia. Kulsum ndio yale yale, tena ndio yamezidi kuwa magumu hasa. Kwa hiyo yangu ndio hayo.
Maamuzi ya hasira, maneno ya marafiki yakaniharimu mapenzi yangu. MUHALILI, MUHALILI.
Sikiliza rafiki kuliko moyo. Hasira ikatawala, busara ikafa leo.
We Juma! Juma! We Juma!
Hey!
Hem, toka kwa mvunguni.
Subiri kwanza na kazanati nakuja.
Toka, mtu mzima hapo ulipo garagara kwa ule bwa makwaju kwa mvunguni. Hebu toka.
Ah, na leo. Sijui ataona nini leo. Ah, vipi?
Kilichokufanya ukampa funguo Salehe kitu gani? Akaondoka na gari.
Kama nilivyokueleza kwenye simu. Mimi nimempa Salehe funguo aiondeshe gari hapa ingie gari nyingine. Hata natoka kwenye mvungu namuona huyo anaendesha na gari. Mimi nifanye nini sasa? Nifanye nini?
Wewe Juma una akili lakini? Wewe una akili? Eh? Utampaje Salehe ufunguo wakati Salehe kankuja juzi tu hapa gereji? Mimi nakuchagua wewe mtu nzima saba na akili uongoze wenzio. Hatimaye naondoka dakika moja nakwambia Juma ndio zangu tafuta kula nyumbani. Nakuja akaenda kigonga gari ya watu.
Kwanza tusitoane akili. Usiniambie mimi sina akili. Huyo Salehe sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Kwani mimi nimemtuma yule?
Kama ni mtu mzima yule, nisingalikuchagua wewe uongoze. Sio fahamu? Mimi nakuchagua wewe kwa sababu wewe unakuwa ni mtu mzima. Sasa kama wamuona yule ni mtu mzima, ndio kampa funguo atoke na gari ya watu. Kama kazi ishakushinda, kama huwezi kuongoza wenzio, tafadhali nakuomba uondoke. La si hivyo, yule bwana mkubwa akija hapa gari yetu kashakuletea Nsingini. Wahama.
Nihame?
Wahama.
Hapa mimi si hame, hata hama yeye, kwani mimi nimemtuma? Wewe unakuja na kisirani chako ndio kuja kunipandia mimi kichwani. Kwani mimi nimemwagiza au yule mtoto mdogo? Sika kwa swala lake. Wewe vipi unakuja na kisirani chako hapo unataka kuja kunitambia mimi? Ah! Wewe njaa hii ile kwa nayo hapa mengeka chini ya mivungu hii. Wewe kuna kisirani lakini.
Fadhili, siku zote nilikuwa nakwambia kama nakupenda, lakini umeshindwa kunielewa. Umebaki na yule mke wako ambaye alikuzalilisha tu. Kwa nini usiwe na sisi ambao tuna uhuru, tunajua maisha, tunajua kupambana na maisha na tunajua kumwendo mwanaume?
Kwa hiyo hili ndo lilikuwa lengo lenu, si ndio?
Hapana, lengo lilikuwa kwa yule mwanamke wako ambaye aliharibu ndoa yake, lakini sio sisi.
Hapana. Kwa sasa siwezi kuwa na nyinyi kabisa, kwa sababu najua wewe na yule ambaye nimeachana naye, basi nyote ni sawa tu.
Sio sawa Fadhili. Nimekuonyesha ishara zote kama mimi nakupenda, lakini hukuniona chochote.
Yule mwanamke unamjua?
Ndio namjua. Yule anaitwa Zaituni, mke wa Mpemba.
Mke wa Mpemba? Kwa maana Mpemba na mke mzuri kama hivi, mbona hawafanani kabisa? Hem,
Huyu mwanaume huyu kisilani huyu. Yaani ameacha kunifuata mimi ambaye niko huru, kwa amefuata mke wa mtu. Hey, sasa kwa nini asibaki na mimi ambao mimi niko huru sijaolewa jamani?
MUHALILI.